Hivi unajua nchi ya Tanzania ina waandishi wengi? Hivi unajua nchi ya Tanzania ina wachambuzi wengi wa literature books kupitia YouTube channel? Sema hawajapata nafasi ya kuwasilisha kazi zao na zikaonekana. Leo nimekuletea historia fupi ya mchambuzi mmojawapo kutoka nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Godoni Yohana Bayalimo, mzaliwa wa Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Historia ya mtu hutangazwa na mwingine. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususan katika upande wa Taasisi ya Elimu Tanzania imeshindwa kuwapa fursa wachambuzi na waandishi hawa kuonyesha maandiko na maarifa waliowasilisha kwenye mitandao pamoja na kwenye maandishi yao. Godoni Yohana Bayalimo alizaliwa mwaka 1989 katika kijiji cha Karunga kilichopo katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma nchini Tanzania. Masomo yake ya awali yalifanyika katika shule ya msingi Tulieni na shule ya sekondari ya Kasange, zote ziko Kasulu mkoani Kigoma. Elimu yake alihitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na shahada ya kwanza ya sanaa na elimu. Asili hii ya kielimu imempa ujuzi unaohitajika kutafuta taaluma ya ualimu. Kazi ya kitaaluma. Kwa sasa Gordon ni mwalimu wa lugha ya Kiingereza na fasihi katika shule ya sekondari mkoani Kigoma, ila mara ya kwanza alikuwa anafundisha shule ya Ngunja iliyopo wilayani Tandahimba mkoani Mtwara, ambapo aliajiriwa mwaka 2015. Jukumu lake kama mwalimu linahusisha kutoa maarifa na kukuza upendo wa fasihi miongoni mwa wanafunzi wake. Uandishi na ushairi. Mbali na taaluma yake ya ualimu, Gordon pia ni mtunzi wa mashairi. Anaandika mashairi ambayo yanalenga kuhamasisha mabadiliko ndani ya jamii. Kujitolea kwake kwa ushairi kunadhihirika kupitia ushiriki wake wa uandishi na kusoma mashairi, akionyesha mapenzi yake kwa aina hii ya sanaa. Uwepo mtandaoni. Gordon hudumisha uwepo mtandaoni kupitia blog yake ambapo anashiriki maudhui ya kifasihi na nyenzo za elimu zinazohusiana na ujifunzaji wa lugha ya Kiingereza. Blog yake inaweza kupatikana kwa jina la Godoni Poems Blogspot. Pia Godoni Yohana Bayalimo ni mchambuzi kupitia YouTube channel. Amechambua kazi nyingi sana hasasa short story, novels, plays pamoja na poems. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia kazi hizo kupitia akaunti yake ya YouTube. Amechambua vitabu vinavyotumika kwenye English language, literature in English pamoja na vitabu vya advanced level. Kwa hiyo unaweza ukaandika kitabu unachotaka. Kwa mfano, Mabara the Farmer by Gordon Bayalimo au Things Fall Apart au The Lion and the Jackal by Gordon Bayalimo, utapata kwa haraka. Kwa ujumla, Gordon Yohana Bayalimo ni mwalimu anayejitolea ambaye yuko kwenye ajira ya serikali na mshairi anayetafuta kuleta matokeo chanya kwa jamii kupitia kazi yake katika fasihi na elimu. Huo ndo mwisho wa biography ya Gordon Bayalimo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Pia Godoni Yohana Bayalimo nimejuana naye muda mrefu, kwa sasa ni miaka 3 tangu mwaka 2021 nawasiliana naye kupitia mitandao ya kijamii WhatsApp, Facebook pamoja na YouTube pale tunapo comment kazi alizochambua. Nawahamasisha vijana wa Kitanzania muanze kazi ya uchambuzi wa vitabu vya fasihi kupitia YouTube channel pamoja na maandiko ya short story, novel pamoja na plays ikiwemo.